Mtazamaji wa Nia 24 TV, huu ni mto Mgolole katika kata hii ya Bigwa ndani ya manispaa ya Morogoro, ambapo katika eneo hili watu watatu wa familia moja wameweza kusombwa na maji, ambapo miili miwili ya watu hao imeweza kuopolewa katika mto huu. Tumezungumza na wananchi wa eneo hili, nao wamezungumzia tukio hili.
Naitwa Nuru Salum, natokea Msongeni. Mvua ikaanza kwenye muda wa saa 8 kama saa 7 hivi ilianza. Kwenye muda wa saa 8 ndio ikazidi mvua hiyo. Asubuhi tunapata taarifa kwamba mama ambaye mamangu mimi anaitwa Rosa Drofu, mtoto anaitwa Mwanamisi Isa, mjukuu anaitwa Asnata, ila babake simfahamu vizuri, nao alikuwa anakaa Lukuyu. Tunasikia mwili wake watu wameondoka na maji, lakini baadaye ukaja ukapatikana mwili wa mama mtu ambaye ni mamangu mimi, akaja ukapatikana mwili wa mtoto bado wa mama mtu naye pia ambaye Mwanamisi haujapatikana mpaka saizi, bado tunausubiria.
Naitwa Benjamin Harun Suzee, ni mwenyekiti wa mtaa Bigwa Stendi.
Mwenyekiti, tuambie sasa kilichotokea.
Kilichotokea ni kwamba baada ya hizi mvua kuanza kunyesha jana, familia ya ndugu Sengo usiku, baada ya kuona maji yanaingia ndani ya nyumba, waliamua kutafuta tahadhari ili kuweza kukabiliana na yale maji. Sasa wakati wanatafuta namna ya kutoka kwenye nyumba yao kuomba msaada kwa majirani, kuna korongo hapo katikati kutoka nyumbani kwao kwenda kwa jirani. Kwa hiyo lile korongo nalo lilikuwa limejaa maji ambalo liliwasomba na kuwarudisha kwenye mto mkubwa mnaoona, mto Mgolole. Sasa tumepataje taarifa? Tumepata taarifa baada ya baba wa familia alivyosombwa na yale maji, alinasa juu ya mti, yani alipata mti akapanda juu. Kwa hiyo baada ya masaa 4 kukaa juu ya mti, akawa anatafuta namna ya kuokolewa, ndipo alipopata nafasi ya kushuka maji yalipopungua kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa wake anaitwa Bwana Edmund Masamba, ambaye naye alitupigia wenye viti wengine majirani zake kwa ajili ya kutoa msaada wa kwenda kuwaokoa. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tulipoanza zoezi sasa la utafutaji, baada ya kujieleza kwamba yeye na familia yake, familia imesombwa na maji, bibi, mjukuu na mama, yeye ndio amepatikana. Kwa hiyo tukaanza zoezi la kutafuta hawa watu ambao waliwataja. Wa kwanza kumpata tulimpata bibi akiwa tayari ameshafariki. Baadaye katika kuendelea kutafuta tukapata pia na mwili wa mtoto ambaye pia ameshafariki, na hivi kama mnavyoona sasa tunaendelea katika juhudi za kutafuta mwili wa mama.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefika katika eneo hili kuweza kutoa msaada wa uokozi wa watu hao. Je, wanazungumziaje tukio hili? Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa mkoa wa Morogoro wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kufika kwenye ile eneo la tukio. Tumekuwa na wito wa tukio la watu wanne kuzama katika mto huu majira ya saa 2:19, na tulitoka kituoni na kufika hapa majira ya saa 2:31 asubuhi. Baada kufika katika eneo la tukio, tuliendelea na taratibu ya operation za utafutaji na uokoaji, ambaye mojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tunaendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji, na tunahakikisha kwamba zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa uadilifu, kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa sana, ili tuweze kufanikiwa kuopoa mwili huo na hatimaye kuwakabidhi wahusika. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulisha ikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea. Katika tukio hili mtu mmoja Ndiye aliyeweza kuwa manusura, ndio majeruhi aliyetokea, anaitwa Bwana Sengo Hamisi, mwenye umri wa miaka 47. Yeye ni kabila ni Mpare, ndiye mtu pekee aliyeweza kunusurika katika tukio hili baada ya wakati kufanya jitihada za binafsi za kuweza kujiokoa, aliweza kupanda katika mti mrefu, na baada hapo kukaa kwenye mti muda mrefu ndipo aliweza baada ya maji kupungua ndio aliweza kushuka na hatimaye kupelekwa hospitali. Ndugu wanahabari, ni kwamba tukio hili la mafuriko na maji kujaa na kuweza kusababisha athari zote hizi lilitokea majira ya saa 7 usiku, na taarifa zilifikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji majira ya saa 2 na dakika 17. Unaweza ukaona ukubwa wa muda uliokuwepo ambao uliweza kusababisha madhara kuwa makubwa. Na natarajia pengine taarifa hizi zingetolewa mapema zaidi, huenda tungeweza kubahatisha hata kuwapata hata angalau mmoja akiwa hai, tofauti na huyu ambaye ni majeruhi ambaye alijinasua peke yake, na pengine hata huu mwili mwingine mmoja ambao tunaotafuta na tujaupata mpaka sasa, tungekuwa tushapata jitihada za kuopoa. Lakini taratibu za utafutaji na uokoaji zinaendelea. Tunao vijana wenye weledi mkubwa sana wanaendelea na kazi, na uhakika baada ya muda sio mrefu zoezi hili litakamilika kwa ukamilifu mkubwa sana. Tukio kama hili na mvua ilizonyesha leo tulilipata majira saa 11 asubuhi maeneo ya Kinguruila, ambalo lilihusisha kuzingirwa kwa nyumba ya makazi ya watu wanne, lakini tulifika kwa wakati baada ya kupata taarifa kwa wakati, na tulifika eneo la tukio na kuweza kuwaokoa watu hao, na sasa wako vizuri na wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa wananchi katika kipindi hichi cha mvua ambazo tunazoendelea kuzipata na kuzitarajia, na waomba wajitahidi kuhakikisha kwamba wanakaa mbali na maji yanayotembea. Maji yanayotembea wasiyafikirie kwa kuyapima kwa macho. Unapokuwa unatembea katika maji yanayotembea kwa muda mrefu, hakikisha kwamba aidha unatembea na fimbo ambayo unaweza ukaipimia kina cha maji unaotaka kwenda kuyavuka. Usijaribu maji kwa kuweka miguu. Jambo hili ndilo lililotokea kwa wenzetu waliokutwa na janga la leo, kulingana na taarifa za shuhuda ambaye ni majeruhi ambaye tumemwona hospitalini hapa kwetu. Kwa hiyo ninaomba kutoa rai ya msingi sana kwa wananchi, jambo kama linapotokea haraka iwezekanavyo tutoe taarifa ya msingi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni taarifa ya dharura kupitia namba 114 ili taarifa za msingi ziweze kutufikia na kuweza kuwafikia kwa wakati kwa ajili ya kuokoa maisha na mali.